Karibu Tuzo Online.
Mpira ndo kitu pekee ambacho kinawakutanisha watu wengi sana kwenye maisha. Mpira ndo kitu ambacho kinaweza kaa kwa kizazi cha baadaye kikapendwa sana kuliko hata na kizazi hichi. Nakwambia hivyo kwa sababu unayemwona mbele yako huyu hapa anaitwa Beatrice, binti ambaye alitrendi baada ya kuzimia kwenye zile 5-1 ambazo Yanga alimpiga Simba kwenye mechi ya dabi. Beatrice ndo huyu hapa alizimia. Beatrice, mambo?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Haujambo?
Sijambo.
Toa sauti basi kidogo. Eh? Dada umwacha?
Kaenda kanisani.
Kaenda kanisani. Sasa Beatrice, watu wanataka kujua ile story yako. Kuna watu wanaisikia kwa mara ya kwanza leo. Wanatamani kusikia kwamba kwenye ile mechi kwani ilikuwaje mpaka wewe ukazimia kwenye ile mechi. Mimi nilishaisikia ila kuna mtu mpya anataka kuisikia kutoka kwako mwenyewe. Ilikuwaje kuwaje, tunaomba utuhadithie.
Nilipofika goli la tatu tukazima TV.
Ilipofika goli la tatu la Yanga, si ndio?
Nilipoingia goli tukazima TV tukasikia makelele.
Ndio.
Tukazani Simba imeshinda, tukawasha tena TV.
Mkajua hiyo itakuwa 3-2 sasa. Mlivyowasha TV
Ilikuwa la nne. Tukaja tena tukazima.
mkazima baada ya kuona goli la 4.
Tukasikia tena makelele, tunawasha tunamuona Pacome na mpira.
Pacome na mpira ndio kupiga penalti.
Alivyofunga ndo hapo hapo nikazimia.
Wewe ukaamua kuzima. Pole sana eh.
Asante.
Hiyo ndo story ya Beatrice, alizimia baada ya ile goli la 5, ile penalti ya Pacome. Sasa baada ya hapo tulivyofanya naye interview, familia wakatamani kumnunulia jezi Beatrice. Tukamletea jezi yake Beatrice, na mama yake Beatrice ndo huyu unayemuona hapa mbele. Ana watoto watatu, wote wa kike. Dada yake Beatrice anaitwa Neema, yeye ni mshabiki wa Yanga. Familia ya Yanga wakahitaji kumpa naye jezi. Ndio maana unamuona mwalimu Yanga yuko hapa kuiwasilisha jezi kutoka familia ya Yanga. Japo pamoja na wote atatuambia ile miguu ya bajaji ilisababishwa na kitu gani. Mwalimu, nianze kwanza na mama Beatrice au nianze na wewe?
Kwanza tuanze na mimi. Sasa kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mama Neema kwa kukubali wito na Chagamba kufanya kazi kubwa sana kukutanisha nao watu.
Ndio.
Baada ya ile interview watu wengi sana wananiambia, mwalimu, shabiki wetu Neema mtoto Neema amepata changamoto, lakini kuna mtu anaitwa Beatrice, si ndio?
Ndio.
Tukasema kuna watoto wawili, mmoja wa Simba na mmoja wa Yanga.
Wa Yanga ndio.
Alizimia ni nani?
Mshabiki wa Simba.
Si ndio? Wa Yanga, Beatrice ndio alizimia.
Beatrice. Ndio.
Lakini Neema ni wa Yanga, alikuwa na furaha.
Ndio.
Lakini changamoto ambazo zinapatikana ni watu wa Simba walifia yale majonzi, wakaja kumletea jezi.
Ndio.
Tulivyoona interview, mimi kama binafsi niumia sana. Nikasema huyu anaitwa Mama Neema.
Ndio.
Yaani Neema maana yake ni Mungu amempa baraka. Yaani wazazi wamekaa akasema huyu mtoto tumuite Neema.
Sasa.
Yaani ni baraka ndani ya nyumba. Lakini hakupata jezi. Sasa nikasema na wadau ambao wako mbalimbali. Kuna rafiki yangu anaitwa Layson Kiwele kutoka Marekani.
Ndio.
Akasema bwana mwalimu, hakikisha unamletea nini? Jezi.
Jezi.
Hii ni jezi ya Uncle Layson Kiwele kutoka Marekani.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Omar Mkisto kutoka Marekani.
Ndio. Ndio.
Akasema bwana huyu anatakiwa mletee nini? Apate jezi mtoto Neema.
Ndio.
Hii ni jezi ya Uncle anaitwa Omar Mkisto kutoka Marekani.
Ndio.
Kuna mwingine tumetoka kuwasiliana naye hapo anaitwa Imran kutoka Marekani.
Ndio.
Akasema hakikisha hata babake naye anapata jezi.
Bwana we.
Hii ni jezi kutoka kwa Imran kutoka Marekani. Kuna kwa ajili tu wa baba.
Naye kwa ajili ya baba.
Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Saidi kutoka Australia.
Ndio.
Akasema huyo mtoto kwa sababu anasoma hakikisha anapata uniform na kadhalika.
Ndio.
Na sikujua kiatu chake anavaa namba ngapi.
Ndio.
Hizi ni t-shirt zake za huyo mtoto ambaye anaitwa Neema hizi. Sasa kwa kipekee ni lazima tuwashukuru watu kazi wanafanya kazi kubwa sana. Hususan Chagamba. Kwa mnafanya kazi kubwa sana na watu wanaona wako sehemu mbalimbali na duniani. Kwa watu wakipata changamoto ni lazima tuwasaidie. Sasa ule mtoto mimi nilikuwa naamini ile Miraji kila siku anaenda anaweza akambadilisha akawa Simba. Sasa ili asiende Simba tumemletea ashindwe mwenyewe.
Ashinde mwenyewe.
Kwa maana yake lazima nikushukuru Chagamba na shukuru na wadau wengine ambao wanatoa. Sasa Mama Biti sana Neema. Yule mtoto kwa darasa la 6 anaenda la 7, si ndio? Ikifika Januari tuwasiliane. Nitamletea uniform, nitamletea madaftari, nitamletea uniform, nitamletea na madaftari na viatu anavyovaa namba, si ndio? Nitamsaidia kwa sababu ni mwananchi mwenzetu.
Mwenzenu.
Hawezi kuteseka na sisi tupo.
Ndio.
Waziri mkuu nipo, anakuja Miraji, mbunge tu anagaagaa, mimi waziri mkuu mashabiki. Chagamba.
Naam.
Mzigo umefika na lazima tushukuru katika hilo. Na mimi Mama Neema Naomba uchukue sadaka ndogo ambayo umetoa wadau. Hiyo ni sadaka ndogo tu, lakini zingine zitakuja nazo zipokee.
Ndio.
Inawezekana wewe ni Simba, mwanako ni Yanga, lakini zikija sadaka za Yanga zipokee. Si ndio Mama Neema?
Sawa.
Mimi kabla hajaongea Mama Neema nataka nizungumze jambo.
Na begi ile hapa.
Bwana wenye nchi, kuna wenye nchi afu kuna wananchi. Mimi nahisi kama watu wa Yanga wametangaza vita hivi.
Yani.
Hii ni vita hii. Kwa sababu watu wa Simba walitoa jezi, lakini watu wa Yanga wametoa majezi. Halafu na ahadi zilikuwa nyingi.
Ahadi ziko nyingi na begi ile hapa. Nimesema hivi ili Mama Neema asiteseke na ule mtoto aenjoy. Na mwa hii tena mechi ya tarehe 2 na National hapa. Nitamlipia tiketi na mwanae waje kuangalia hiyo mechi. Kwa sababu ndio mechi kubwa barani Afrika.
Mama Neema, uko tayari kwanza kabla hatujarudi kwenye hizo nani, utakuja mechi ya Al Ahly na Yanga?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Haya Mama Neema, nataka tusikize. Ngwanya, kuna jezi zangu mimi chini kwa Mama Neema umeficha na mimi nataka ionekane. Na mimi imetoka kwa bwana mmoja anatoka Marekani anafahamika kwa jina la Ali.
Yako moja. Hii hapa.
Mama Neema, tunataka uzungumze kwanza.
Sawa, mimi na cha kuzungumza. Kwanza nashukuru sana watu wa Yanga, mmemwangalia Neema. Nahisi Neema leo atafurahi sana.
Hazijafika tano hizi.
Haya, ziko tano.
Ziko tano eh? Ah, tano na moja.
Dakika 5.
Tano na uniform za shule.
Wametufunga magoli 5. Wamenibebesha mzigo jezi 5.
Mitano.
Nimezipokea na mimi.
Ndio.
Ila machungu yangu na mimi yamepozwa kidogo, zile 5 zimepungua, zimebaki 2.
Ehe. Zimebaki mbili. Kwa nini zimebaki mbili?
Zimebaki 2. Nimelipiwa jana.
Nani kakulipia? Wale wa Algeria. Ehe.
Wale bwana wamenilipia na Neema jana tu, kwa fupi jana Neema ajala. Kwa hiyo nahisi ataenda kula akiona huu mzigo. Sisi tumekula tumeenjoy kabisa, Neema ajala kwa sababu amefungwa jana.
Bwana mwalimu, umesikia? Neema ajala huko.
Kwa mimi nashukuru wote waliojitolea kuhusu Neema, namshukuru mwalimu Yanga, huwa namuonaga tu kweli, namfuatilia.
Ndio.
Saa nyingine ananipaga madongo na hadi mpaka nafupisha yani habari yake kwa kuwa anatukandiaga sana.
Ndio.
Kwa lakini namshukuru tumeonana, tumekuwa familia, sisi ni wote, sisi tumeumbwa na kwa mfano wa Mungu, tupendane. Sio michezo ndio itufanye sisi tuwe maadui, hapana. Mimi naishi na mwanaume wangu Yanga kabisa, lia lia. Na Neema ndo kama hivyo, Yanga lia lia.
Ndio.
Je, tungekuwa tunaishi kwa kugombana labda uadui, ina maana tungekuwepo wapi? Kwa hiyo tuendeleze ule upendo, na nashukuru sana. Na nyie karibuni sana nyumbani, mje muone Neema.
Asante, asante. Asante, asante mama.
Nashukuru sana.
Mama Neema, hauna swali kwa mwalimu Yanga jana?
Kwa mwalimu Yanga mimi nataka nimuulize Stephane Aziz Ki jana alikuwepo wapi?
Muulize tu.
Pacome alikuwepo wapi?
Ndio.
Yao Yao alikuwepo wapi? Max Nzengeli alikuwepo wapi jana?
Ndio.
Nataka tu anijibu.
Yaani ni jibu fupi tunataka mwalimu.
Jibu fupi ni hivi. Kesi kwa mfano, yani kesi ya milioni 5 hauwezi kupigwa faini ya milioni 3.
Kesi ya milioni 5 ukimaanisha nini?
Hauwezi kupigwa faini ya milioni 3. Na maanisha hivi, yani chuma 5 haiwezi kupunguza maumivu kwa chuma 3.
Kweli?
Huo ndio ukweli. Na lazima tuambie ukweli kama Chagamba na watu wengine. Yanga imeonyesha ukubwa.